Sio binadamu. Kwa hiyo naomba uelewe kwamba hakuna binadamu yoyote anaweza kaniona, otherwise mimi ndo niwe nimemruhusu anione. Kwa hiyo ondoa wasi, kwa hiyo ondoa shaka kwenye hilo.
Hivi mume wangu, mbona kama unaongea peke yako?
Okay, nilikuwa naimba ile nyimbo ambayo Yesu kwa imani. Hiyo ndo wimbo ambao huo ndo wimbo ambao ulikuwa unausikia nafikiri uko ndani ndo ulikuwa unahisi kama makelele. Nimekushtua eh?
Yaani wewe umenitisha mpaka nimeacha kuoga.
Sasa wewe usiwe na wasiwasi, sawa? Endelea kuoga, alafu kirudi nataka unifundishe ule ubeti wa pili. Sawa sawa? Tukae hapo mpaka nikalili leo, kila kitu tumalize leo leo.
Usijali.
Okay. Pacha. Please, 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 please. Usije ukanifanya kaonekana chizi humu ndani. Hebu unakujaje bana hivyo? Ah. Wasiwasi wangu ni kwamba tutaishije na hali ya kwamba sipati pesa, sina kazi yoyote, naogopa.
Hebu shika. Fungua Zaburi 23 nisomee 1 mpaka 4.
Umesema Zaburi 23:1-4. Inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. 3. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Nami nijapokuwa katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako la fimbo yako gongo lako na fimbo yako yanifariji.
Tanda, wakati mwingine Mungu huleta mambo katika maisha ya binadamu ili waweze kujifunza. Mimi sitaki kuamini kabisa kama utakosa kazi. Kitu ambacho ukijui, Mungu anakupenda sana. Kuwa karibu na Mungu, muombe sana Mungu, funga, muombe sana Mungu. Naamini Mungu atakufungulia milango yako yote.
Sorry. Yes, hello. Yeah, Tanda speaking. Yeah, mimi ni photographer, yes. Yeah, okay. Harusi inafanyika lini? Oh, okay. Okay. Mko sehemu gani? Okay, sawa basi ninakuja sasa hivi. Yes, ili niweze kuwaelekeza ni kipi mnachotakiwa kukifanya. Thank you. Asante sana. Nalazimika kuondoka kwa sababu nimepata kazi tayari.
Nini?
Yes, kwa sababu kuna watu wamenifanyia booking na harusi ni kesho na wanataka full package. Kwa naenda kuonana nao na hii ni habari njema.
Thank you.
Tanda. Tanda, Tanda. Tanda, Tanda. Tanda, Tanda. Wewe Pacha, kiukweli sikukutegemea leo. Kuna tatizo? Hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. I think leo itakuwa ni siku ya mwisho kuniona tena kwenye macho yako, na siwezi tena kuendelea kutumia mwili wako pacha, lazima nikurudishie. Mwili wangu unaharibika sana, narudia tena, ni lazima nikurudishie identity yako, utambulisho wako. Siwezi tena kuendelea kutumia utambulisho ambao si wako. Anyway, mimi kiukweli unanivuruga. Ninachokijua wewe unatumia mwili wangu wewe. Sasa ukisema unaharibika unamaanisha nini? No. Huu sio mwili wako. Actually, katika umbo la nyama unauona ni kama mwili wako, umeshasema. But this is not you. Huu sio mwili wako, mimi nina mwili wangu. Anyway, kama wewe sio mimi, wewe ni nani? Ukweli ni kwamba mimi sio binadamu. I'm not a human. Mimi ni jini. Nimezaliwa katika familia ya kifalme huko ardhi ya saba. Mimi nimeishi maisha mazuri sana, nimepata kila kitu ambacho nilikihitaji. By the way, baba yangu alinipenda sana, alinipa kila kitu, alinipa uhuru wote wote wote. Kosa langu mimi ni mapenzi. Mapenzi ndio yananifanya leo unaniona niko hapa na kusaidia. Pengine yasingekuwa ni mapenzi, usingekuja kuona. Kosa langu mimi ilikuwa ni kumpenda binadamu kama wewe. Wazazi wangu walinichukia sana baada ya mimi kufanya hiyo mistake, na baada ya hapo nilipewa adhabu. Adhabu yangu mimi ilikuwa ni kufungwa katika jela. Jela yangu mimi ilikuwa katikati ya bahari, na ukweli ni kwamba samaki walila ile jela, na mwisho wa siku nikajikuta niko kwenye tumbo la samaki. Samaki alivuliwa, na ndio kwa mara ya pili nikarudi katika hii ardhi ya binadamu. Lakini cha ajabu, Bado nilikuwa siko huru, kwa sababu hata yule mpenzi ambaye nilimpenda sikuwahi kumuona mpaka leo, which is inaniumiza, inanitafuna, inanitesa mpaka kesho. Matokeo yake nilikuja kuingizwa kwenye mfumo wa kutumikia watu, na siku moja nilijikuta napewa kazi ya kumsaidia dada mmoja ambaye alikuwa ana uchu wa mali,
Mama, najua unatafuta pesa, najua umezunguka sana kutafuta pesa, lakini hapa sasa umefika. Tatizo lako linakwenda kuisha, lakini pesa unazozitafuta ni ngumu. Pesa unazozitafuta zina masharti, unanielewa?
Sawa, nipo tayari. Chochote utakachoniambia mganga, nipo tayari, kwa sababu nina shida sana sana sana. Naomba unisaidie.
Sawa, mimi nitakusaidia, lakini nakwambia tena, pesa unayoitafuta ni ngumu. Pesa unayoitafuta ina masharti mazito. Unatakiwa kufuata masharti vile ambavyo nitakuelekeza.
Sawa mganga, nisaidie, maana nimezunguka sehemu nyingi, sijai kupata mafanikio yoyote. Ndio maana nikaamua nikimbilie huku.
Mimi nitakusaidia, lakini uhakikishe unafanya vile ninavyokwambia, kwa sababu ukifanya tofauti utaharibu kila kitu, na utakapoharibu sitokuwa na msaada na wewe. Umenielewa?
Nimekuelewa mganga, nitajitahidi. Nitajitahidi kukuelewa maelekezo yako.
Umeiona hii?
Ndiyo, nimeiona.
Hii inaitwa mwidiwe. Inaitwaje?
Mwijiwe.
Shika hiyo. Unatakiwa utoke usiku wa manane ukaitupe baharini.
Ndiyo mganga.
Hakikisha unaitupa baharini na sio ufukweni.
Ndiyo mganga, nitajitahidi.
Umeiona na hii?
Ndiyo, nimeiona.
Hii inaitwa ulakoze. Inaitwaje?
Ulakoze.
Shika. Nisikilize kwa makini.
Ndiyo mganga.
Utakapotoka kutupa hiyo dawa nyingine baharini,
Ndiyo mganga.
ukishatoka kuitupa hiyo dawa nyingine baharini, unatakiwa uichukue hiyo ulakoze na unuie kila kitu unachokitaka wewe.
Ndiyo mganga, nimekuelewa.
Vile ambavyo unataka kwenye hiyo dawa ndivyo ambavyo itafanya kazi.
Ndiyo mganga, nimekuelewa mganga.
Unanielewa? Baada ya kunuia kila unachokitaka wewe, unatakiwa uitafute njia panda, ukaichimbie hiyo dawa katikati ya njia panda.
Ndiyo mganga, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Hakikisha unapofanya kazi zote hizo, kinyamkela yoyote yule asikuone.
Sawa, sawa.
Na maanisha mtu yoyote yule asikuone.
Sawa.
Hakikisha unapofanya kazi hiyo, mtu yoyote asikuone.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Ukumbuke utakapoboronga kila kitu unaharibu, na ukiharibu sina msaada na wewe. Haya, kinyanyue.
lakini ukweli ni kwamba hata yeye hakunifaidi.
Sehemu ambapo nilipokuwa nimehifadhiwa niliibiwa na kibaka. Ndipo ambapo kwa mara ya kwanza nilikutana na mtu mwenye roho nzuri. Ndipo ambapo kwa mara ya kwanza wewe ulinipa kibali cha kutoka kifungoni na kuwa huru. Nikwambie kitu, kuanzia siku ile ambayo ulinisaidia pale, moyo wangu uliguswa kukusaidia, uliguswa kukutumikia, uliguswa kujitoa. Ndio maana unaona vitu vingi sana niliingia front na nikakusaidia.
Ukweli ni kwamba hii identity ambayo unaiona, huu utambulisho sio wangu, ni wa kwako, na siko tayari kuendelea kuutumia. Nataka nikupe utambulisho wako. Tanda, asante sana. Hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Milima haikutani, lakini naomba uikumbuke hii. Siku moja mimi na wewe tutaonana. Kuna kitu ni lazima nifanye. Kuna kitu. Hebu ngoja. Baba, asante sana kwa kuweza kunipa uhai tena leo, siku nyingine. Ipo sababu ya wewe kunifanya mimi kuendelea kuwa hai. Asante kwa hii. Niko mbele zako kuomba msamaha. Najua nimekukosea kwa kujua ama kwa kutokujua. Baba, naomba Baba unisamehe kama vile ambavyo uliwasamehe watu wengine, naomba na mimi unisamehe. Naomba unikumbuke. Najitoa kabisa na madhabahu zingine. Baba yangu uliye juu mbinguni, naomba ukasimame na mimi tena. Najua kila kitu kwangu kimeshuka, nyota yangu, identity yangu. Ndio maana nimekuwa nikipelekwa tu bila mimi kujua. Baba, sasa ni mwisho leo, naamuru, navunja nguvu zote za kichawi, nguvu za giza kwenye mwili. Nakataa, navunja katika jina lako Yesu Kristo. Kama kuna namna yoyote ambao watu wamechukua haki yangu, wamechukua kitu chochote ambacho ni stahiki yangu, naamuru kuanzia sasa virudi. Virudi vyote, irudi nyota, irudi ajira, irudi kazi, irudi heshima, irudi kila kitu Baba ambacho kimechukuliwa kinyume na mapenzi yako Baba, naamuru kiweze kurudi Baba. Asante sana kwa kuwa umenilinda, umeniongoza, umenisimamia. Baba, nakuomba ukaendelee kupambana na mimi peke yangu siwezi, nakuhitaji sana. Asante sana Baba. Naomba ukaniinue, ukaniongoze, ukanisimamishe. Na sio kwamba mimi ni bora kuliko wengine, lakini Baba yangu uliye juu mbinguni, unajua kwa nini umenichagua mimi tena leo kuendelea kuwepo. Baba, naomba ukaendelee kuinua, niongoze, niwezeshe. Nahitaji kuwa mpya, niimarishe, nipitishe katika njia yako. Asante sana Baba, kwani naomba haya machache nikiamini katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Yes, hello.
Is Tanda speaking?
Yeah, it's me.
Congratulations, Tanda. So we decided in the team to take You are at USA, United States of America. So we will going together.
So this time,
Okay, I will let you.
okay.
So let me tomorrow.
Okay, you want me and that team to leave from United States? Oh, yeah. I have a time, sir. I have a time. Yes. Thank you so much.
Okay, tomorrow morning.
Okay.
Tomorrow morning. So be prepared.
Thank you so much. Huu ni muujiza. Huu ni muujiza kwangu. Sikuwahi kufikiria kwamba kuna siku nitakwenda Marekani, lakini imekuwa rahisi sana. Hii ni moja ya ndoto yangu kubwa ambayo nilitamani kuitimiza. Asante sana Baba.